Hakuna msanii yoyote alisha. Mimi nishawahi kwenda tu nchi moja inaitwa Uswizi, Geneva na Zurich, sawa, ambao benki ya dunia iko kule. Ile nilinyimwa visa ya visitors, lakini wakanibadilishia wakanipa visa ya tourist. Maana yake tourist ni lazima ubalozi hapa uhakikishe unafikia hoteli gani, sio mimi nije kwako Max unakaa Marekani nilale kwako.
Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Max Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Max Media. Allah.
Wasanii wa Tanzania ukimsikia sijui Diamond, sijui Alikiba, sijui nani, eti yuko Canada, sijui yuko Marekani, sijui yuko Ulaya, zile show sio zile show ambazo wanaenda yani kama wanavyoenda wasanii. Ndio maana unaona show za kina Burna Boy London pale ni uwanja.
Uwanja.
Niambie wewe sasa hivi kuna msanii gani wa Tanzania alishawahi kwenda Ulaya akapiga show uwanjani?
Labda utuambie wewe kipindi hicho cha nyuma. Kwa sasa hivi sijajua.
Wanaendaga kupiga kwenye vibaa.
Club, kwenye maklabu.
Unanielewa point? Kwenye maklabu. Na hizo show zinaandaliwa na Watanzania au wa Kenya au Waganda. Lakini wa Nigeria wakienda Ulaya, Marekani, yani wanapiga kwenye square. Wewe uzione hizo show?
Na inaonekana.
Unaona show za kina Tyla South Africa?
Inaonekana.
Na ndio maana ngoja tu nikwambie kitu kimoja Max. Msanii gani wa Tanzania anaweza akapiga show tu, achana na Ulaya, Marekani, South Africa uwanjani dadi? Diamond mwenyewe yuko Nazari kule South, lakini hawezi kupiga show uwanjani.
Hajazi. Sijai kumuona hata akisema bwana hii ni show ya Diamond Platnumz from Tanzania.
Diamond akienda South anaenda kupiga kwenye labda kwenye tuzo, yani kuna tuzo. Si umeelewa point?
Mbele ya wasanii wengine.
Yes. Yani kwenye tamasha la tuzo.
Hapo ndio tunamuona.
Yes.
So yeye kwenda anatuzo.
Sio wewe uende Joburg, uende Pretoria, si wapi uwanjani, kwa sababu unaiga mapiano.
Hawakuoni kama una ladha ya Tanzania.
Yes. So umeelewa point? Niambie tu msanii gani wa Tanzania hapa tu South, achana Marekani, kashapiga show kwenye uwanja pale? Si wanaenda kuzurura tu South, kama kwenda kutembea tu.
Okay.
So umeelewa point? Mimi South Africa sikufika.
Zamani
Katika nchi ambazo mimi sijawahi kwenda duniani ni South Africa, Marekani na Uingereza. Lakini mimi naendaga sana nchi za Scandinavia. Yaani Scandinavia ni Ulaya. Si umeelewa vizuri?
Sweden nini?
Sweden, Denmark, Finland, Italia, Ufaransa hivyo.
Huko ndo umezurura sana.
Yes, lakini sio Marekani, sio Uingereza, sio South. Mimi sijawahi. Mtoto wangu ile ndo anaendaga South.
Mtoto wako yule.
Yes, ila mimi sijai kufika South.
Na wewe ulikuwa unaenda kuimba kwenye club kama wengine?
Kwanza sisi tunavyoenda hatuendi kwa work permit. Unaona hizi tuzo za Trace, wale wasanii wote uliowaona, maana yake yule Trace TV kalipia kodi, wale wamekuja kwa visa ya work permit, yani maana yake promoter aliyemleta lazima aende Wizara ya Sanaa, alafu analipa kodi ndo anafanya kazi, work permit inaitwa. Ila sisi tukaenda Ulaya, Marekani kule sijui wapi, tunaenda kama visitors. Unaelewa maana visitors?
Tembezi.
Yaani kwamba aliyekuita, yani we kama mgeni wake.
Okay.
Kwa hiyo visa za kusafiri waga ziko tofauti. Kuna visitors visa, alafu kuna tourist visa, yani kama mtalii.
Okay.
Alafu kuna work permit, yani kwamba umeenda sehemu kufanya nini? Ndio maana show za Tanzania uweze ukakuta hata kuna TV, sijui redio huko Marekani, sijui huko Ulaya eti inakutangaza. Maana yake wewe umeenda kama mtembezi.
Umeenda kutembelea ndugu jamaa na marafiki.
Sio kwa ajili ya kazi.
Sio kwa ajili ya kazi. So umeelewa point?
Kwa hiyo ndio hicho ambacho mnafanyaga nyinyi.
Yes. Mimi nakwambia.
Mnasema ukweli kabisa.
Yeah. Hakuna msanii yoyote alisha. Mimi nishawahi kwenda tu nchi moja inaitwa Uswizi, Geneva na Zurich, sawa, ambao benki ya dunia iko kule. Ile nilinyimwa visa ya visitors, lakini wakanibadilishia wakanipa visa ya tourist. Maana yake tourist ni lazima ubalozi hapa uhakikishe unafikia hoteli gani. Sio mimi nije kwako Max unakaa pale kadi nilale kwako.
Kama tourist si wewe si mtalii.
Mtalii sasa alafu ile tourist visa wanaangalia akaunti yako na shilingi ngapi.
Maana unajiweza, unafika hoteli. Ah. Sasa tuangalie
Yaani huwezi kuipata ile tourist visa mpaka uhakikishe benki gani unafanya, yani unaweka hela wapi, alafu wanachungulia kwamba huyu ana shilingi ngapi, maana yake huwezi kuzamia kule.
unaweza kazamia ukaenda moja kwa moja. Kipindi hicho ulikuwa na dola ngapi? Ulikuwa na hela kiasi gani? Walivyoangalia.
Nilikuwa na hela ndefu sana. 2005, 2005.
Ulikuwa bado unawika.
Yes, 2005. Nilikuwa na hela ndefu. Kwa hiyo lazima wanaangalia inaitwa bank statement. Kwa hiyo wanaangalia muamala una shilingi ngapi. Maana yake tukimpa visa hawezi kupotelea.
Tunafanya huko. Sasa tuhakikisha anajiweza.
Anajiweza. Na mimi nilifika Uswizi, Geneva mpaka Zurich, nalala hoteli,
Unalala hoteli.
sio kwa mtu.
Okay.
So unanielewa maana ya visa?
Na ukitaka kuhama hoteli lazima ubalozi ujue
Na hoteli sio kalipie kule, yani hao wanapiga simu, huyo anafikia hoteli fulani. Kumbe uelewi. Yani wewe kwamba mimi nitafika hoteli fulani, yani iko confirmed kwamba na unalipia kabla hujafika.
kabla hujafika.
Ndio maana ya tourist visa. Maana yake hiyo nchi inapata nini? Inapata kodi.
Pata kodi.
Ni sawasawa wasanii waliokuja Trace Zanzibar, maana yake pale walipolala kila kitu, maana yake wameingiza fedha wapi? Zanzibar.
Okay. Ilikuma kiasi gani Dudu Baya baada ya kukosa hiyo visa ya visa?
Kwanza siku ila tu balozi kesho yake akanipigia simu. You know, sasa wakaanza kuongea na huyo jamaa. Sasa promoter aliyenipeleka mimi Uswizi alikuwa ni Mkenya wa Mombasa.
Okay.
Kwa wakaanza kuongea, unajua Uswizi wanaongea Kijerumani kwa sababu alishatawaliwa na nani?
No,
Yes, kwa hiyo katika maisha yako yote nani Uswizi lazima ujue lugha ya Kijerumani. Kwa alivyoninyima ile visa ya visitors nikamwambia balozi kwenda zako.
Vistas.
Alafu nilikuwa nimetoka Billicanas hapo. Kaambia, alafu akapiga bure. Unajua ukinyimwa visa kuna muhuri mwekundu.
Unakupiga.
Inapigwa kwamba wewe umekosa nini? Visa. Kwa alivyogonga tu ule balozi nani ule muhuri mwekundu. Asubuhi nimetoka Billicanas sasa. Nikamwambia sitaki hata, sina hata shobo. Sasa baadaye no.
Kafikirie.
Sasa mimi nikarudi kulala kwa sababu nilikuwa nimekesha Billicanas. Niliporudi kulala kipindi hicho nakaa Mwenge nyuma ya TRA. TRA ilikuwa haijajengwa ya Mwenge.
Okay.
Baadaye balozi akaanza kuongea na nani? Wakaanza kuongea sasa wenyewe kwamba huyu Kasusa hataki hata kuja huko. Wakati huo jamaa alishanitumia advance dola 3,000.
Dola 3,000.
Dola 3,000.
3,000.
Kabisa. Sasa baada ya hapo walipoongea wao sasa. Kwa hiyo ndo wakaelewana, ndo balozi, ubalozi wa Uswizi huko hapa Selander Bridge hapa.
Okay.
Unapajua kona ya Selander Bridge? Kama unaenda Kinondoni, yes. Kwa akanipigia balozi asubuhi simu. You come.
Okay.
Ndo nikaenda, ndo akanipa. Baada ya hapo, kwa hiyo ndo nikaenda Uswizi kama mtalii. Ndo maana nikafikia wapi? Hoteli.
Elini.
Kwa Kwa maana yake yule aliconfirm hoteli.
Jamaa aliconfirm hoteli.
Yes. Umeelewa vizuri. Kwa wasanii sijui niko Italy.
Umefikia kwa washikaji. Na bei ya chumba hoteli.
Hey. Sasa yes.
Madhari yake hujayaona. Umetoka Ulaya.
Hey.
Come from Tanzania.
Yes.
Okay, sawa. Sasa.